Shika na ushike na ushike zaidi, usiulize mbona shika ni mo, juu salamu ni marhaba vile na washika mo. Ya wadau, hii ni kwa mara nyingine tena, hii ni ile segment ya Ielewe Mitaa.
Ielewe mitaa.
Kwa kuelewa mitaa, leo hii niko katika mitaa ya Vikobani. Vikobani sehemu iko katika Miritini Ward, Jomvu constituency, kama sijakosea, ushaona? So niko hapa niwaulize Vikobani ina maana gani, mbona ikaitwa Vikobani? Kama kawaida yetu, ushaona? Mama popote pale nipate kama Alphie Tiffie, YouTube, Facebook, kila mahali ni Alphie Tiffie. Twende watuambie mbona ikaitwa Vikobani, au sio? Poa. Habari ya asubuhi mister.
Salama salama, si zako.
Saa mimi niko salama. Na kwa majina nakuita nani?
Mramba Saidi.
Mramba Saidi. Saa watu wanaulizia Vikobani, jina Vikobani sijui ilianza vipi, wanatamani kujua Vikobani ilikuwa kwa nini, mbona itwe Vikobani?
Vikobani, kuitwa Vikobani ni kwa sababu ya kuwa wale wazee ambao walikuwako katika hapa Vikobani walikuwa watu wakatoka kule wagonjwa wakaja tibiwa huku. Sasa kwa kulingana vile wamezoea kwamba tunakwenda Vikobani, sasa katika ile mikoba ya kuweka zile tunguri zao za kutibu wagonjwa, ndiyo jina likatokana na hapo kwamba sisi tunakwenda Vikobani, ndiyo ikaitwa Vikobani kwa sababu ya zile tunguri za kutibu wale wagonjwa wanaotoka kule wanakuja huku. Ni nino location ya Vikobani ndio kunaitwa Vikobani, jina likatokea hapo.
Saa niseme kulikuwa na madaktari, niseme waganga, niseme
Waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji ndio ikaitwa Vikobani. Tunakwenda Vikobani kwa sababu kule kuna tunguri nyingi, wanatibu wagonjwa na wanapona. Ndiyo sababu imekuwa namna hiyo, ndiyo jina likatokea namna hiyo. Ndio kukaitwa Vikobani. Wale wazee ambao hata mimi niliwakuta, bado mimi nilikuwa bado ni kijana, waliendelea na mwisho wake maisha yao yalikwisha. Sasa historia hizo zikawa ninazo hata kutoka sasa hata leo.
Na ukiuliza hao wazee, kuna hata vijukuu wao, wajukuu wao wamebaki kwa hii mtaa ama iliisha tu kabisa hiyo familia hiyo?
Hiyo wajukuu wao walibaki, walibaki bado wakele hai. Lakini sasa kuna kitu kimoja inataka wakati wowote unaketisha familia, unawapatia historia ya hapa. Mimi nilikuwa ni mengi sana, mimi nilikuwa nikauliza mzee wangu, nikamweleza kama hivi historia hivi, nikasema hapa, kwani ingekuwa hivi sababu yake ilitokea vipi? Nikaelezwa, ndio ninajua. Hata dakika ya leo ndio hiyo historia haiwezi kunitoka hata sasa. Ninajua mtu akiniuliza namwambia ni hivi ni hivi ndivyo ilivyokuwa.
Sasa mi pia nashukuru umeniachia hiyo historia, na kuna mwingine pia labda kwa mjukuu wako umemwachia historia, ama kuna mtoto wako mwingine pia anajua hizi historia za kila mtaa.
Historia ya kila mtaa siwezi kujua kwamba katika, manake mtu unajua katika familia yako unaweza kuifundisha, lakini sijui wenzangu katika hao baba zao kuwa walipatia zile historia wakawa wanaweza kuulizwa baadaye nao wakajaongea. Manake waweza kuwa ni nyumba yako, lakini huwezi Wagiriama usema nini. Dhome ni wakati wa jioni hivi, watu wamekutana wanapumzika, alafu wanaongea ile historia, alafu wale watoto nao wanajua ni hivi ni hivi. Lakini kuwa utakuwa namna hiyo na hutaongea chochote, wale watoto watajua, itakuwa ni ngumu. Sasa ndio haya ambayo nakueleza dakika hii, hii historia naokupa mimi, nakupa historia ambayo naifahamu.
Shukran. Najua Pia wamejua maana ya Vikobani, wao ndio wamenituma niulize Vikobani.
Maana ya Vikobani Ilikuja sababu ya nini? Walikuwa wakifanya uganga wa kienyeji ndio ikaitwa Vikobani.
Shukran.
Hata ukiniambia stori ya Miritini pia naweza kuijua.
Miritini pia eleza tu Miritini.
Miritini ilitokea kwa sababu hata zile KBS ulikuwa ukifika pale Mwembe Tayari imeandikwa Miritini. Miritini ile uenda wapi? Inaenda Miritini. KBS zile zilikuwa hazifiki huku, mara nyingine wanashukishwa Jomvu pale, zile basi za gorofa na zile ambazo zilikuwa hazina gorofa wanashukishwa pale, wanakuja huku Miritini. Ile sababu ya kuitwa Miritini, tuseme huo mti hauko, nafikiri unaofahamu.
Miritini ni mmea, niseme ni mmea,
Ni mmea, ni mti tu kama huu, lakini unaitwa murihi.
Murihi.
Murihi. Sasa kule ni mingi sana, ilianzia pale KCC imekwenda mpaka sehemu za Maganda. Ikawa ile miti imekuwa namna hii, ndio zaidi ni mingi. Wenda wapi we? Kule kwenye mirihi, kule kwenye mirihi. Hata serikali nayo ikajua, Mirihini, Mirihini. Kupita pale station mwisho, basi eneo la kwenda KCC ni Mirihini. Sasa hilo jina likatokea kwa sababu ya nini? Ile mirihi ile, Ile mimea ndio wakazoea sasa, hata KBS nazo zikawa zimeandikwa, wenda wapi we?
Ile mmea ile.
Naenda Miritini, ndio mingi kule. Ukishuka hapo wenda Mkupe kule.
Mkupe, ufuoni huko.
Ukipanda ule ukitoka huko baharini unapanda juu huku, imeanzia hapo hiyo miti mpaka huku, ile mirihi ile ndio kukaitwa Miritini. Hata magari nayo sasa ikaandikwa Mirihini, Mirihini. Wenda wapi we? Naenda Mirihini, ndio jina likatokea na hapo. Ona
Miritini.
Sasa hiyo storia ndiyo naijua. Kuna sehemu ambazo ni za Kaloleni. Unajua Kaloleni ilitokea na nini? Kaloleni ilitokea na wakati ule kuna mama mmoja Mgiriama anaitwa Mepoho. Uliwahi kumsikia?
Mepoho amepigania, ni mwana alikuwa anapigana wakoloni.
Wakoloni ndiye huyo huyo. Basi alikuwa na vituko Mepoho, kifo chake kilikuwa cha maajabu pale.
Jina yake nyingine ni gani? Mepoho.
Ana jina lake kidogo limenitoka kidogo, huyo mama. Basi
Mekatilili ama
kuna Mekatilili na huyo Mepoho.
Oh.
Sasa hao ndio alipiga ngoma zake mpaka na mgwisho wake hivi mpaka akadidimia, watu wanaangalia hivi mpaka hii hata pakawa flati namna hii. Ndio watu wakasema, nendeni mkaangalie jamani, nendeni mkaangalie Kaloleni, ili kama Kiswahili kinasema nendeni mkaangalie, kaangalieni. Kigiriama Kaloleni, Kaloleni, Kaloleni. Hata hilo jina likapasishwa Kaloleni, hata gari zikaandikwa sasa zile za kutoka nini hino, zile mapasinja ile, nendeni Kaloleni, Kaloleni, Kaloleni. Basi Kaloleni hata zimeandikwa jina hata leo. Ndivyo, Kaloleni mpajuni kuko, ndani mkalole kuko, ndio jina likatokea hapo. Ndizo hizo storia ninazo mzee wangu. Ninashukuru kuuliza wazee wangu kunipatia mawaidha hayo, na nikapata ufahamu wa kujua hili jina la Vikobani lilitokaje takukaitwa Vikobani. Lilitoka kwa wazee walikuwa wakitibu wagonjwa, wanachukua tunguri zao wanaweka mkobani, washamaliza kutibu wanaweka, nenda kuvika, kuna vikoba vingi, vikoba vingi, ndio kukaitwa Vikobani.
Shukran, tunashukuru sana. Haya.